Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye kumwaga Captain Gardner ni kaka yetu Joti, na tuko naye hapa. Pengine kwa upande wake anaweza kawa na story juu ya Captain, lakini pia anaweza kawa alishawahi kuwa naye karibu, pengine kwa kipindi cha uhai wake anaweza akatuambia alikuwa ni mtu wa aina gani upande wake. Na pia kama tunakumbuka vizuri, Joti amepotelewa na msanii wake ambaye anaitwa Biubwa, amefariki na wamezika jana. Kwa tutazungumza naye hapa ili tufahamu ukaribu wake na kapteni, lakini pia ukaribu wake na Biubwa ulikuwaje. Habari yako brother?
Salama tu.
Poleni na msiba.
Tushapoa, lakini hatuna budi kupokea. Yeah.
Ukimzungumzia kapteni kwanza, kapteni ni alikuwa mtangazaji wa Clouds. Kwa upande wako alikuwa mtu wa aina gani?
Mimi brother Kapteni nimemjua kwa kupitia brother yule ambaye alikuwa anafanya kipindi yote cha Jahazi ambaye amefariki, Kibonde. Nimeanza kumjulia huko, na uzuri Kibonde pia alikuwa ni MC katika harusi yangu. Kwa hiyo huko ndiko nikomjulia brother Gardner. Lakini hamna sehemu Gardner. Ukizungumzia watangazaji nguli Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Gardner. Na Clouds kama Clouds, niseme tu kwamba kweli wamepotelewa, lakini ni wajibu wetu kuwapa pole katika kipindi hichi kigumu, wao pamoja na familia ya Gardner, watoto. Yes. Yeah.
Pengine taarifa ya msiba ilikujia ukiwa wapi?
Mimi taarifa imenijia nikiwa kwa kweli nyumbani, baada ya kufungua simu nikaona. Lakini wakati natokea hiyo taarifa, kesho yake pia nikapata taarifa za mamangu, Mama Kasikasi msanii. Kwa hiyo ilikuwa nataka nije huku kwanza, ikashindikana, ibidi nianze kwanza kwa mamangu Mama Kasikasi ambaye tulimzika jana, na leo baada ya mzika jana basi tukaja huku kwa ajili ya kumwaga Gardner, na ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Pengine kwenye historia kuna jambo ambalo uliwahi kumshirikisha kapteni kipindi cha uhai wake na akakupa ushauri, ama kuna jambo ambalo ulitamani kulifanya kapteni akaliona Joti hapa sipo. Ni kipi kitabaki kwenye ubongo wako? Kuna kitu ulishawahi kumshirikishaga marehemu kipindi cha uhai wake?
Niwe mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho Gardner ambayo alishawahi kushauriana na mimi tukawahi kuzungumza chochote, lakini namtambua tu kama the brother, na huwa tukionana huwa tunasalimiana tu na kupeana pongezi kwa namna ambavyo mimi nafanya kazi naye anafanya kazi, hivyo tu.
Kwenye kazi zake ni kipi ambacho kitabaki kwenye ubongo wako? Yaani utaendelea kukikumbuka kabisa?
Kwenye kazi yake huwa na enjoy sana katika kipindi chake kwa sababu ana attitude vya comedy. Ana visa vya comedy. Hata kipindi chake ukisikiliza unagundua kabisa kuna jokes anazo. Mimi hizo naweza nikamisi kwa sababu hata mimi huwa naweza kachukua idea kwa kupitia sehemu yoyote ambayo naona kuna kitu tofauti. Kwa hiyo ninaamini hata kipindi nacho watapata changamoto kidogo, lakini naamini watakaa sawa, kwa sababu kitu kama kifo sio kitu ambacho mtu anaweza kukizuia. Kifo ni somo, kifo ni funzo, lakini pia kifo ni wajibu wetu sisi wanadamu na kujua kwamba kinapotokea kifo ni wajibu kujua tunaishi vipi sisi wanadamu katika safari yetu hii ambayo ni fupi na Mungu ndio anaijua. Yeah.
Tuje kwa Biubwa ambaye ametangulia pia mbele za haki na tumemstiri jana. Pole kwanza kwa kufiwa na mama yako ambaye umeanza naye kufanya kazi sio muda sana. Na hisi ni baada ya kumuona kwenye baadhi ya michezo Azam TV.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sawa. Ukaribu wenu wewe na Biubwa ulikuwaje?
Ukaribu wangu mimi na Biubwa, au naweza kumtumia jina kama Mama Kasikasi, ndio ninatumia kwenye kazi. Yeye toka nifahamiane naye inakwenda miaka mitatu minne. Yes. Na aliletwa na mtu. Nilikuwa natafuta cast ya namna fulani. Nikaambiwa hii hapa cast hii inaweza kukufaa. Kwa hiyo nilipocheza naye siku ya kwanza, baada ya yeye kumuuliza nikaja kugundua kwamba yeye ni msanii lakini hajawahi kutoka. Kwa hiyo kutoka kwake ilikuwa ni kwangu.
Na hata sehemu zingine ambazo ameshafanya tamthilia mbalimbali kama Zahanati ya Kijiji na tamthilia zingine ambazo ziko kwenye TV tofauti tofauti, walimuona ambapo kwenye platform ya kwangu mimi. Kwa hiyo niliona na safari kubwa sana, kwa sababu mimi niliruhusu watu kuwa huru kufanya kazi, na najua kabisa kwamba kwenye platform yangu ina ukubwa ambao naamini mtu anaweza akaona kitu akamchukua mtu, basi huwa naruhusu. Kwa hiyo nilimuona kwenye ukubwa fulani kwa hapo mbeleni, na ni mama ambaye naamini angekuwa moja kati ya wale mama ambao ukisema Mama Kasikasi basi unaweza kukumbuka kama kina Bi Hindu, kina Bi Mwenda, nilikuwa namuonea huko. Lakini sasa hii ardhi inafukia ndoto nyingi sana. Ardhi inafukia ndoto nyingi sana za vijana, wa mama, wa baba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sisi tulimpenda ila Mungu amempenda zaidi. Yeah.
Pengine alikuwa anasumbuliwa na nini ndio kilichosababisha uhai wake kuondoka?
Anasema kwa mujibu wa maelezo ya mumewe ambaye alinipigia simu, alisema ni ghafla tu, na nafikiri ilikuwa ni kutokana na mwili wake. Yeah. Nafikiri ilikuwa ni ghafla, sio pressure ndio ilikuwa mchukua, ni ghafla tu. Yeah.
Aliwahi kukulalamikia labda tofauti na hiyo pressure, vitu vingine, labda aliwahi kusema anaumwa kipindi ambacho unafanya naye kazi?
Hapana, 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 hapana.
Na ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6. Yeah, kwa mujibu wa maelezo pale baada ya kusoma risala walisema ameacha watoto 6. Yeah. Yeah.
Niseme asante sana na pole kwa msiba.
Nashukuru sana. Hii safari yetu tuna kila sababu ya kuomba Mungu kila siku, kwa sababu hatujui kesho yetu ni vipi. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa sababu naamini kwa kufanya hivyo Mungu anapenda zaidi. Asante sana.
Asante pia.
Na mnaoelekeza sasa, sio kama tu kata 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 kata, naenda kwenye viti. Wanaomba kutusaidia wana Clouds, tusogee kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu, rafiki yetu.